Baad ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tungali katika darsa yetu ya kila siku ya Jumatatu na Jumanne ambayo inatumia takriban dakika 15 mpaka 20 kwa baadhi ya nyakati. Lakini kwa neema zake Allah pia tuko ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo yana ubora wa hali ya juu, masiku ambayo tumehimizwa kukithirisha kufanya taa, kuyafanya matendo mbalimbali ya kheri na kusikiliza darsa, kutoa sadaka, kufunga na matendo mbalimbali. Yote haya yana ujira mkubwa ndani ya msimu huu wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kila mmoja atie nia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ampe kheri zilizomo katika masiku haya 10 kwa kila ibada aifanyayo, ili alipwe maradufu zaidi kuliko masiku mengine, kama ilivyothibitika hivyo kupitia mafunzo ya hadithi mbalimbali sahihi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama tukirejea kwenye darsa yetu, tunaendelea darsa yetu na tunaingia katika babu qada'i alhaja au fi qada'i alhaja wa adabiha, katika masala yanayohusu adabu za kukidhi haja ndogo au kubwa. Ndugu zanguni, unaweza kuona jambo ni dogo sana tulizungumza, lakini huko ndipo panapotupa ruhusa ya kuja kutekeleza ibada zetu hapa za swala na kadhalika zikakubalika. Ukikosea kwenye mazingira hayo, pia ibada yako ni mardud, itakuwa haina faida yoyote, na huenda ukawa ndani ya madhambi ambapo utakuwa umefanya hivyo kusudi au ukafanya hivyo tahawunan, kwa kuzembea tu, kukuona hakuna haja ya kujifunza masala yanayohusu tahara yako, hata katika masala ya msalani na kadhalika. Katika mlango huu kuna vitu viwili, navyo ni al-istinja wal-istijmar, wa qiyam ahaduhuma maqama al-akhari. Kuna al-istinja, kustanji, walistijmari na kustajmiri. Tutaona maana zake kwa ufanisi na kutakiwa. Na kusimama moja ya hayo mawili, istinja na istijmar, pahala palingine. Tuanze na neno istinja. Ni izalatu al-kharij min as-sabilaini bilma, ni kuondosha istinja ama kustanji, ni kuondosha kinachosalia kati ya moja ya njia mbili baada ya mtu kuwa amekidhi haja ndogo ama haja kubwa kwa kutumia maji. Hii ndiyo istinja. Walistijmar, na istijmar mashuhu bidhahirin mubahin, bitahirin mubahin munqi kalhajari wa nahwihi. Istijmar ni mtu kupangusa ama kujisafisha kutumia vitu vilivyokuwa tahara na vya halali, yani visafi na vya halali, munqi, munqin, tena vitu ambavyo vina sifa ya kuondosha uchafu. Kalhajari, vitu hivyo unaweza kuvitumia mfano wa jiwe au mawe, wa nahwihi, na mfano wake. Hii ndio istijmar. Istinja ya kutumia maji mashuhuri na maarufu, haina shaka sana, lakini istijmar kwa kiwango kikubwa watu wamekuwa wakiishia kwenye swala kutumia mawe tu, mpaka baadhi ya akwali au kauli za kikebehi wanafikia hata jamii ya Waislamu, ima kwa kutojua ama kutojua, kufikia hatua ya kuwaita watu wengine wasiotumia maji katika kujitaharisha kwamba ni watu wa shamba na wachafu, kwa kusema kwamba huenda maji ndiyo haswa nyenzo ya kutumiwa. Huu ni ufahamu usiokuwa sahihi. Ufahamu sahihi, maji ndiyo nyenzo ya kwanza na bora zaidi kutumiwa katika kuondosha najisi na wakati wa kustanji, kujisafisha baada ya kukidhi haja. Lakini pia inaruhusiwa mbadala ambao ni mawe, toilet papers, sijui manadil, zile leso na vitu mbalimbali ambavyo ni vya halali na tahara na visafi ambavyo vinaweza vikaondosha najisi. Zimeeleweka? Hayo ndio mafunzo ya Uislamu. Tutakuja kuona wayajzi ahaduhuma anil akhar. Nukta nyingine ambayo pia tunachanganya sana, yafaa kutumia njia moja ikatosheleza dhidi ya njia nyingine. Maana yake ni kwamba unaruhusiwa kutumia maji ukawa tayari umejisafisha vizuri, wala hakuna haja ya kutumia mawe na kadhalika. Na pia yaruhusiwa kutumia mawe au toilet paper, yani karatasi maalum za chooni, au manadil, leso, na ukawa umejitosheleza bila kutumia maji. Nataka kusema nini hapa? Kauli hii ni tofauti na hukumu ya kutawadha na kutayammam. Kutawadha hauruhusiwi kutayammam mpaka uwe na dharura moja katika hizi mbili. Mosi, kukosekanwa kwa maji, manake maji hayapo, hamna namna, utaenda kutayammam, njia ya kwanza. Pili, labda hauna uwezo wa kuyatumia maji kwa maana ya maradhi, ima ukitumia maji ya baridi maradhi yataongezeka, hata maji ya moto kwa baadhi ya maradhi, ama ukitumia maji utachelewa kupona. Kwa sababu hizi mbili au moja katika hizi, ndiyo sheria inatuhamisha kutoka kutumia maji kutawadha ama kuoga na kwenda kwenye kutayammam, kutumia udongo bidharbatan au darbatain, kwa kupiga mara moja udongo pap, na mtu akafanya hivi hivi, tayari ameshatawadha ameshaoga, au mara moja pap kapangusha uso wako, mara ya pili mikono miwili, kama swigha zilivyokuja zote katika vitabu mbalimbali vya kisheria. Hii ni sehemu ya kutawadha ya maji. Lakini katika jambo la kustanji haina hivyo. Sio kwamba unapokosa maji ndio utumie mbadala wa maji. Una khiari kutumia chochote katika viwili hivi. Hata kama maji yapo, unaruhusiwa kutumia vitu vingine sio kwa maji. Ndio tofauti yake ni hiyo. Imeeleweka eh? Lakini hata hivyo wanazuoni wamesema bora kutumia maji kuliko mawe na vitu ambavyo vinafanana na mawe ambavyo vinaruhusiwa kutumia. Hiyo ni bora. Lakini bora zaidi kutumia vyote viwili. Na hata baadhi ya mufassirin kama kitabu Tafsirul Jami' ya Imamu Tabari anazungumza masala haya wakati anazungumza sababu ya kuteremsha kwa aya isemayo inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Aya hii iliteremka kwa sababu ya watu wa Quba. Quba ni eneo kabla ya kufika mji wa Madina, na panapatikanwa msikiti wa kwanza ambao ulijengwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kabla ya msikiti wake ule wa Madinatul Munawwara. Watu wa Quba wao walipata mafunzo haya vizuri sana, wakawa wanatumia njia zote mbili. Akienda kukidhi haja akiwa na nafasi, anatumia labda mawe au vitu vya kuondosha ile najisi ndogo au kubwa, haja ndogo au kubwa, kisha wanamalizia na maji. Kwa hiyo wanasema bora zaidi ni ndio Allah akawasifia kwa kusema inna Allaha, kwa hakika Allah, yuhibbu tawabina, anawapenda wenye kutubia na kurejea kwake, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kujisafisha. Kwa hiyo kilichokuwa bora ni kutumia vyote viwili ikiwa nafasi ipo. Bora kutumia maji, bora zaidi kutumia vyote viwili, na nafasi ya chini ya daraja ya tatu ni kutumia mawe na vitu vingine vya daraja ya tatu. Kwa daraja ya kwanza iliyokuwa bora zaidi ni vyote viwili. Daraja ya pili kutumia maji, daraja ya tatu ni mbadala wa maji, mawe na kadhalika. Wallahu a'lam katika hilo.
Tunapata ushahidi wa haya yote mawili ya istinjau, yani kujisafisha kwa kutumia maji, na stijmari, kujisafisha kutumia mbadala wa maji, kwa hadithi zifuatazo. Mosi, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka masimulizi ya Anas, moja katika masahaba ambao ni watukufu na ni miongoni mwa masahaba ambao walikufa mwishoni sana, yani masahaba mwisho mwisho kufariki, mpaka inasemekana yeye ndio sahaba wa mwisho kufariki katika masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Anas ibn Malik, mama yake kipenzi alimtoa Anas ibn Malik kwa mtume kwamba nakupa kijana huyu awe anakuhudumia. Na Anas ibn Malik anasimulia alimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 10. Yani kama kijana wa nyumbani, nenda kafanya kitu fulani, nenda hichi, mpaka alifikia kuwa ni katika masahaba ambao walikuwa na siri za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa mashuhuri ni siku moja alikuwa ametumwa na mtume kwenda katika jambo fulani, akiwa anatembea yuko njia kutana na mama yake. Sasa wazazi akamwambia, vipi bana, mbona nakuona hapa, nimekuambia ukae na mtume jirani yake uweze kumsaidia shughuli zake. Akasema nimetumwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, umetumwa jambo gani? Akamwambia innaha sirra, hilo jambo la siri. Akasema la tuhadithanna bisirri nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama yake akasema basi kama ni siri, kamwe usimsimulie yote yule siri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni sahaba Anas bin Malik. Anasemaje? Anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadkhulu al-khalaa fa ahmilu ana wa ghulami nahwi idawatan min ma'i wa anazatan fayastanji bil ma'i. Alikuwa mjumbe au nabii wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, anapokwenda msalani, basi mimi kama mtumishi wake nilikuwa namchukulia chombo kwa ajili ya maji na fimbo yake ya kuchegemea, anaza, fayastanji bil ma'i, kisha alikuwa mtume akistanji kutumia maji. Hiyo ni hadithi ya kwanza inayotuthibitishia hukumu hii ya kustanji ama kujisafisha baada ya kukidhi haja ndogo au kubwa kutumia maji. Hadithi ya pili ni ya Bi Aisha radhiyallahu anha. Huyu Ummul Mu'minin Aisha, Allah muiradhi, naye ni katika masahabia au masahaba wa kike ambao ni wakubwa mno, kwa sababu huyu pia ni wa pili kwa kupokea masimulizi mengi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya sahaba Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi Abu Huraira radhiyallahu anhum, na alikuwa ni bintiye Abu Bakar radhiyallahu anhu. Anasema Bi Aisha anatusimulia, anasema anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema idha dhahaba ahadukum ila alghaiti, pindi atapokwenda mmoja wenu kuendea haja ndogo kubwa, falyastatib bi thalathati ahjari, basi ajisafishe kwa mawe matatu, fa innaha tujzi'u anhu, kwa hakika mawe hayo matatu yatosha kwake yeye, wala hakuna haja kutumia maji. Hiyo ndiyo hadithi ambayo inathibitisha matumizi ya mbadala wa maji wakati wa kujisafisha baada ya kukidhi haja ndogo au kubwa. Na muallif, mtunzi wa kitabu hichi cha Fiqhul Muyassar, watunzi hawa ambao ni jopo la wanazuoni wa Kiislamu duniani, anasema waljam'u bainahuma afdal, kukusanya yote mawili kutumia mbadala wa maji, mawe na maji, ndiyo bora zaidi. Tuangalie masharti kadhaa ya kustanji, hasa kustajmiri, kutumia mbadala. Walistijmar yahsulu bilhijara au ma yaqumu maqamah, na kustajmiri kunatumiwa mawe au chochote ambacho kitasimama badala ya maji, badala ya mawe. Min kulli tahirin munqin mubahin, kwa kila kitu ambacho ni kisafi na tahara ambacho pia kinaondosha na kusafisha, mubahin, cha halali. Kama nadil warqi, kama vile kutumia hizo leso ambazo zinatumika au majani ambayo hayana madhara kwa binadamu, wal khashab, vipande vipande vya mbao au miti, Wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu nabii rehma na amani juu yake, kana yastajmiru bilhijara fayalhiqu biha ma yumathiluha fil inqai, kwa sababu mtume alikuwa akistajmiri kujisafisha kutumia mawe, hivyo basi pia inafungamana na hukumu ya maji ya mawe, kila kitu ambacho kinafanana na mawe katika kusafisha na kuondosha najisi. Wala yajzi'u fi istijmari aqalli min thalathi masahatin, wala haijuzu mtu anapofanya istijmar, kujisafisha kutumia mawe, kutumia chini ya mipanguso mitatu, yani unapojisafisha. Na hapa kuna kitu kingine tujifunze. Inaweza kuwa ni jiwe moja ukalipindua lile lile kama nafasi ipo na haijachafuka, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, kama inawezekana. Lakini iliyokuwa afdal ambayo imetumiwa na wanazuoni wengi na imezungumzwa, ukachukua mawe hasa matatu, la kwanza ukajisafisha ukatupa, la pili na hatimaye la tatu. Hii ndiyo iko sahihi. Sasa Mtume anasema hairuhusiwi mawe yawe chini ya matatu, lazima yawe matatu. Elewa neno chini ya matatu, aqali, yani inatakiwa maximum yake iwe ni mawe matatu, minimum yake mawe matatu, isizidi isipungue hapo. Manake unaruhusiwa kwenda manne, matano, sita na kuendelea, lakini lilokuwa bora zaidi ni kutumia katika njia ya witri matatu. Ukiona najisi haijaondoka haijaisha pahala pale, nenda kwenye tano, ongeza mawili manake. Bado najisi haijakaa haijaondosha, nenda kwenye saba, ongeza mawili tena, hali kadhalika mpaka hakikisha najisi ile imeondosha. Kwa hiyo hakuna maana kwamba ukisema kwamba yasipungue matatu, manake inaruhusiwa kuzidi. Ingekuwa yasizidi matatu, manake ni ya hapa tatu kwenda chini, maana ingekuwa hii ni maximum aktharuha, zaidi yake, lakini hii ni aqali, manake minimum, kiwango cha chini iwe ni mawe matatu, isipungue hapo. Wa yastanjia biraji'in, na pia Mtume aliwakataza wa maswahaba wa yastanjia biraji'i au adhumin, watu wasijitoharishe ama kujisafisha baada ya kukidhi haja kutumia raji'in, choo, haja ya wanyama iliyokauka, sema haja hii ya mbuzi si ng'ombe, hairuhusiwi. Au adhumin, au mifupa pia hairuhusiwi kutumia katika kujisafishia. Baada ya hilo, tuingie nukta ya pili ambayo huenda ikawa ni ya mwisho kwa siku hii ya leo, istiqbalu alqibla istidbaruha hala qada'i alhaja. Hukumu, bado tupo katika kukidhi haja, hukumu ya kuelekea qibla ama kukipa mgongo wakati unakidhi haja, sheria inasemaje? Sheria iko wazi, la yajuzu istiqbali alqibla, hairuhusiwi kuelekea qibla, wala istidbariha, wala kukipa mgongo qibla, hala qada'i alhaja, wakati ukidhi haja ndogo au kubwa, fi saharai, katika maeneo ya wazi, bila hailin, pasina kizuizi. Kuna maelezo kidogo ambayo yamezungumzwa na wanazuoni. Hukumu ilivyokuja kana kwamba ilikuwa inawahusu moja kwa moja watu wanaoishi katika mji wa Makka na maeneo ya jirani, wanapokwenda kukidhi haja katika maeneo ya wazi, si vyoo maalum vilivyotengwa kwa ajili ya hilo, basi wasikielekee kibla ambayo ni Al-Kaaba, wasielekee wala wasiipe mgongo, wasiipe mgongo, yani istidbariha takriman wa tahriman rah, yani ni kwa ajili ya kuitukuza Al-Kaaba kwa nafasi yake, kama vile si jambo zuri kufanya hivyo. Neno kwamba katika maeneo ya wazi ndiyo asili ya hukumu hii ilivyokuja, na hayo yanapatikana katika hadithi. Tutaona mazungumzo juu ya hili. Wanazuoni wengi wakasema maeneo yakiwa ni choo maalum kimehifadhiwa, kimejengwa, hapo unaweza kuelekea popote. Lakini mazungumzo yenye nguvu katika hili ni kwamba sawasawa ni vyoo vilivyojengwa maalum, Sawa sawa kuna kuzuizi kati yako wewe na Al-Kaaba, si vyema unapokidhi haja ndogo au kubwa kukielekea kibla au kukipa mgongo. Hayo ndio mazungumzo makubwa zaidi. Na haya ni mafundisho ya sahaba mkarimu Abu Ayyub al-Ansari. Subhanallah, leo tunakutana na masahaba wazito sana. Huyu ni katika masahaba wakubwa miongoni mwa masahaba ambao ni muhajirin, watu wa Makka, katika kabila la Aus, alikuwa ni Khazraj, alikuwa kabila lake. Huyu ndiyo nyumba yake ilitumika ya kwanza ya kujifunzia Uislamu, Waislamu. Huyu ndio aliyomkaribisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika nyumba yake, na watu wakaanza kupata ilmu katika kupitia nyumba yake. Sahaba huyu Abu Ayyub al-Ansari, masahaba wakubwa sana. Anasema, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, idha ataitumul ghaita, pindi mtakapokiendea au mtapoenda kukidhi haja, fala tastaqbilu alqibla, basi msielekee qibla, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo, walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni mashariki au magharibi. Mashariki au magharibi. Sisi mashariki yetu iko wapi? Iko huko au? Sasa sisi hii elekeeni mashariki au magharibi haituhusu sisi. Hii ni kwa watu waliokuwa katika eneo hilo, ilikuwa kibla ipo kaskazini. Kwa hiyo wakielekea kaskazini, maana yake wataielekea kibla. Wakielekea kusini, wataipa mgongo kibla. Ndio mantiki ya mazungumzo haya. Lakini kwa sisi ambao mashariki ndio ambapo utakuwa umekipa mgongo kibla nafikiri, na magharibi utakuwa umeelekea kibla, maana yake tuelekee kaskazini au kusini, ndio tafsiri yake. Kwa sababu jiografia ya Afrika Mashariki, Al-Kaaba ipo upande gani? Wa magharibi yetu. Na ndio maana katika njia za kuona kujua uelekeo ni upi, zile njia ambazo mashehe zetu walitufunza zamani, kama ni wakati wa adhuhuri mnataka kuswali, mnataka mjue kibla ni wapi, hakikisheni jua linakupiga bega lako la kushoto. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapa ni wapi? Jua linatoka huku huku. Kwa hiyo utaona kupiga bega lani la kushoto. Unajua kibla. Kwa hiyo utajua tuko porini, unajua kibla iko wapi kwa Afrika Mashariki. Wewe hakikisha jua, na hiyo ni mchana, usiku utajua mwenyewe. Hakikisha jua linakupiga upande wako wa kushoto. Basi ukipewa maana utakuwa lazima utakuwa umeelekea huko. Wewe utakuwa unapinduka tu. Pa pa kama utaona sasa liko kushoto, sasa unajua hapo nilipoelekea ndio kibla. Umeeleweka eh? Kwa hiyo hali wa shariqu au gharibu ilikuwa na maana hiyo kwa watu wa kule. Qala Abu Ayyub radhiyallahu anhu. Abu Ayyub pia anasema walikwenda katika maeneo ya miji ya Sham. Sham na kusudia miji ya Yaman, Palestine, Syria, Libnan na Jordan. Jordan itwaje? Jordan inaitwa Jordan hivyo hivyo nafikiri. Hiyo ndio miji inaitwa miji ya Sham. Yote inaitwa miji ya Sham zamani. Sasa walikwenda Sham kuta vioo vimejengwa vimeelekea Al-Kaaba. Wakasema tufanyeje? Tuelekee hivyo hivyo. Wakasema tuelekee Al-Kaaba hivyo, na pia tuombe istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvunjia heshima nini Al-Kaaba yake tukufu. Na baadhi ya wanazuoni waliozungumzia kwamba ikiwa ni katika sehemu iliyojengwa kwamba hapo hakuna shaka kwamba wenyewe wameweka hukumu hii, ikiwa sehemu ni ya wazi porini ndio usielekee kibla, ukipa mgongo kibla, lakini sehemu iliyojengwa unaruhusiwa kuelekea kibla. Wakatoa ushahidi wa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama iliyopokewa na Ibn Umar. Ibn Umar ni mmoja katika maabadila, wanaitwa Maabdillah, wale wangapi? Watatu, sio kwa wanne. Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar mtoto Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Abu Bakar mtoto Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas huyo, Abdurrahman ibn Auf, wote huyu sasa, huyu ni Abdullah, wako wanne, wanaitwa maabadila katika lugha ambayo wamepewa hawa Abdullah, wengi masahaba wa Mtume.
Abdullah huyu Ibn Umar ni Abdullah ibn Umar mtoto wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma, Allah yiradhi, anasema annahu raa an-nabiy raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabulu fi baitihi mustaqbil ash-sham mustadbir al-Ka'ba. Yeye anasema alimuona Mtume akikidhi haja nyumbani kwake, Mtume akiwa ameelekea kibla na mustaqbila Sham, akawa ameelekea Sham, mustadbira al-Kaaba, akiwa amekipa mgongo au ameupa mgongo al-Kaaba. Hii ndio hadithi inatumika sana kwa wanazuoni wanaosema yaruhusiwa kukidhi haja ukiwa umeelekea kibla au kipa mgongo wakati eneo la kukidhi haja lipo katika chumba maalum ambacho ni choo. Lakini wanazuoni wakazungumza juu ya hadithi hii, wakasema hii haiwezi kuwa ushahidi wa hili. Kwa nini? Wakarejea katika misingi ya usulul fiqhi, misingi ya kufafanua, ya kubaini na kuchanganua sheria mbalimbali za Kiislamu katika medani ya sheria. Kuna somo, kuna fani inaitwa usulul fiqhi, misingi ya sheria au ya fiqhi. Kuna kanuni inasema alqaulu muqaddam min alfi'li, kauli hutangulizwa dhidi ya kitendo au anil fi'li, badala ya kitendo. Maana yake nini kauli hii? Yani ikitokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imesema hivi, lakini wakati huo huo Mtume kafanya lingine si alilolisoma alolisema, hapa yafuatwa kauli yake wala haifuatwi tendo lake. Kwa nini? Kwa sababu kauli ndiyo inayochukuliwa zaidi katika mantiki ya sheria, katika kuamuru na kukataza, na sio matendo. Kivipi? Matendo yanayofanywa yanaweza kuwa na hali nyingi. Huenda dharura ilitokea akafanya hivyo. Itokee tu Mtume kaonekana ameonekana anakula mchana wa Ramadhani, utasema funga haipo. Tafuata kauli ya aya inayosema tufunge. Kwa nini? Huwezi jua dharura gani ilimkuta asifunge. Imeeleweka sasa eh? Ndio kanuni ya sheria. Itokana hadithi mbili zimegongana, hii hadithi inasema hivi, hapa kauli ya Mtume inasema hivi, lakini matendo yake yanasema vingine. Itafuatwa kauli ya Mtume, yataachwa matendo yake, kwa sababu haijulikanwi kwamba wakati yanatenda dhidi ya kauli yake kulikuwa na udhuru gani au dharura gani ya kufanya hivi. Kwa hadithi hii inaweza tukaiweka pembeni katika fani za hadithi, katika masuala ya kufafanua hadithi. Na hiyo tunarejea katika tukio la Ibn Umar radhiyallahu anhu alipomuona Mtume akikidhi haja hali ya kuwa ameelekea Sham, amekipa mgongo kibla. Tunasema huenda kuna dharura ilikuwepo, hatuwezi kuijua, tungemuuliza. Labda vyoo vinafahamika vya kizamani, ilikuwa labda mtu anaonekana mpaka ndani. Sasa hawezi akawaelekea watu wamuone, wakati sunna katika sunna za kukidhi haja ni kujistatir, kujificha watu wasikuone. Kwa hiyo akaona watu asiwaelekee hivi wamuone, aelekee kwingine ili kujistiri. Imeeleweka eh? Kwa hiyo hapo ndio maana wale wanazuoni wakabaki kwenye kauli ya kwanza, swala zima hapa hairuhusiwi kuelekea kibla au ukipa mgongo kibla wakati ukidhi haja ndogo au kubwa, sawasawa upo katika eneo la wazi au katika vyumba maalum viitwavyo vyoo au misalani au washrooms ambao vimejengwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukidhi haja. Kwa hiyo hairuhusiwi. Hiyo ndio kauli iliyokuwa bora zaidi, ambao hata wanazuoni wengi rahimahumullah wamekwenda katika mwendo huo. Na ikitokea vyoo vimejengwa katika hali hiyo na hauna namna, hapo ni dharura. Wadharuriyatu tubihu almahdhurati, kama kanuni inavyosema, dharura uhalalisha vile ambavyo vimeharamishwa. Ni kanuni ya kiusuli alfiqhi au qawaid usuliya. Kanuni ya kiusul fiqh inasema dharura huhalalisha vile ambavyo vimeharamishwa. Ndio hapo itakuwa hakuna shida wala hutoingia katika dhambi Ambazo anazipata mtu ambaye amekidhi haja kwa kuelekea qibla, au hatoingia katika katazo hili la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama la kukidhi haja hali ya kuwa ameelekea qibla. Tumalizie nukta moja ya mwisho kwa haraka haraka, ambapo somo hili la nukta tano, somo hili nukta hii ni ya tatu, inshallah tutasoma kesho, itabakia nukta mbili, tutakuwa tumemaliza nukta hii ya masail qada'il haja. Tuangalie sunan ama mafundisho mazuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo yamesuniwa kwa mtu ambaye anakidhi haja au anaelekea sehemu ya kukidhi haja. Yusannu lidakhili lkhalai qawlu bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhabaithi. Ni sunna kwa mtu ambaye anataka kuingia msalani kusema maneno haya: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, minal khubuthi, dhidi ya mashetani wa kiume, wal khabaithi, na mashetani wa kike. Na ongezeka baadhi ya riwaya, anaweza kusema bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Mashuhuri dua hii. Wa inda al-intihai wal khuruji, na pindi anapotoka msalani, shamaliza anatoka katika msala wake, msalani, aseme ghufranak, msamahani wako Allah. Na hapa haimaanishi tu unapokwenda katika sehemu maalum ya vyoo vya kukidhi haja. Ukikusudia tu kwenda kukidhi haja sehemu karibia na kukidhi haja, sema hivyo, kwa sababu hadithi imekuja wazi, imesema mtu anapotaka kukusudia kwenda msalani kukidhi haja. Na katika dua ya kutoka msalani kumekuwa na dua iliyozoeleka inasema ghufranak, alafu inasemaje? Adhhab anni al-adha ghufranaka adha alladhi alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Anasema alhamdulillahi alladhi, shukrani zote ni zake Allah ambaye adhhaba anni al-adha, ameniondoshea mimi maudhi ya kubana na haja yale, wa afa anni, na akaniafu, ushatoa uchafu ule. Nataka ujue ni kuponywa na Allah. Uliza wale ambao wako, nenda sasa hivi ulize, kuna watu wamekaa na sasa mimi sijapata kwenda haja wiki. Tumbo linauma shekhe, sio mchezo, hata kama ni haja ndogo lazima uende hospitalini. Wewe mwenyewe kaa wiki lazima uende hospitalini. Ni koni maradhi. Kipande hichi cha alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani ni kipande ambacho kina mashaka katika mapokezi ya hadithi yake, na hadithi iliyokuwa sahihi isiyokuwa na shaka yote ni kile kipande cha mwanzo ghufranak. Hadithi ni sahihi wala ina khilafu kwa wanazuoni, lakini ghufranak, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, kwa kweli hii kipande hichi kimekuwa kina khilafu baina ya wanazuoni. Wal afdal, na bora kutamka kile ambacho kina usahihi na kuacha kile ambacho kina mashaka katika mapokezi yake, itakuwa ni bora zaidi. Na suna nyingine taqdimi rijli al-yusra inda dukhuli wal yumna inda al-khuruji. Suna nyingine ni kutanguliza mguu wa kushoto wakati unaingia msalani na mguu wa kulia wakati unatoka msalani. Na nyingine wa alla yakshifa auratahu hatta yadnua min al-ardi, na mtu asiache wazi, asivue nguo zake mpaka akaribie sehemu ya kukidhi haja. Sio tena ndo mtihani katika vyumba ambavyo vina nini, vina msala, vina vyoo humo humo, nakuta mtu ametoka kitandani nguo zote kachojoa, katoa zote, anaenda wapi? Msalani. Sheikh, usifanye hivyo, si jambo zuri. Kuna hatari ya kupatwa na matatizo ya ain ya mashetani kwa ajili ya hiyo. Hiyo ni mada nyingine ya kuizungumza wakati mwingine. Kwa hiyo ni vyema kujiepusha kukaa uchi bila sababu mara kwa mara, na pia kujitazama kwenye kioo mara kwa mara. Ndio maana kina mama wanapata sana matatizo ya mashetani. Mwanamama zakaa kwenye kioo hata masaa matatu sio jambo la ajabu kwake. Hata atatengeneza hichi, atatengeneza hichi, atafanya hichi, atafanya hichi, atarudi tena, atafanya nini, atajiangalia, akishavaa ataambia amependeza, atageuka, atafanya nini? Kwa hiyo ni sunna mtu asitoe nguo zake, asivue, asichojoe mpaka afike pale sehemu ya kukidhi haja, ndio ateremshe au atoe nguo zake au apandishe, kisha akidhi haja. Ni vyema kufanya hivyo, ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Na dalili ya hayo ni hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Jabir, Allah muiradhi, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulitoka siku moja na Mtume rehma na amani juu yake kunako safari. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Rasulullah rehma na amani ziwe juu yake, la yati alburaza, haendei haja, hata yataghayaba fala yura, mpaka akae mbali. Kuna nukta niliruka hapa, nafikiri ndio ushahidi wake hapa. Baada ya lile la mwanzo kwamba mtu asifungue asivue nguo zake kabla hajakaribia, la pili, na pia mtu ni vyema kama yupo sehemu za mbali porini, al-ibadu wal-istitari hatta la yura, ni vyema mtu ajiweke mbali na watu na ajisitiri dhidi ya macho ya watu mpaka asionekane wakati wa kukidhi haja. Ni sunna hiyo, na ushahidi ndio unakuja sasa. Hadithi la Jabir kwamba anasimulia Mtume katika safari alikuwa la yaati alburaza, alikuwa haendi msalani ama kukidhi haja, hata yataghayaba fala yura, mpaka afichikanwe, mpaka haone, kiasi kwamba akawa haonekani anakidhi haja. Mtume alikuwa anafanya hivyo, anaenda mbali kisha anajificha katika macho ya watu ili asionekane na kidhi haja. Watu wengine masafarini ndio kwanza chimbeni dawa, mmejipanga mstari, wametoa bomba zao, pia wanapiga story, dereva bana huyu, hey, mpaka wote mnaonana hivi shekhi. Ni vizuri kwa sababu mko safarini, huwezi kujua kuna wanyama kaa sehemu, lakini sasa kwanza si murua, si ustaarabu kuongea kwa kidhi haja. Jambo lile si jambo la kistaarabu. Kaa kimya, saa mko jirani jirani, jitahidi kujificha ficha wasionekane na watu wengine. Na hadithi ya sahaba mtukufu Ali radhiyallahu anhu anasema sitru ma baina aljinn wa aurati bani adam idha dakhala alkhala'i an yaqula bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Stara, kinga iliyopo, ushahidi wa kuomba dua ya kuingia chooni. Kinga iliyopo kati ya majini na uchi wa wanadamu au mwanadamu anapoingia msalani ni pale anaposema bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa jina la Allah. Bismillah huwa tunaitafsiri kifupi tu, lakini kuna vitu vimeondoshwa vingi hapo. Bismillah manake ai abtadi musta'inan billah, naanza kwa kutaka msaada wa Allah, ndio maana bismillah. Kwa hiyo unasema naanza kwa jina la Allah, maana naanza kwa kutaka msaada wa Allah. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda dhidi ya majini wa kiume na majini wa kike. Hapo unakuwa ukumstirika na Allah atakulinda biidhnillahi, biidhnihi ta'ala. Hadithi nyingine na Anas radhiallahu anhu anasema idha dakhala al-khalau, alikuwa mtume anapoingia msalani anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, a'udhu bika, ninajilinda kwako, minal khubuthi, dhidi ya mashetani wa kiume, wal khabaithi, na mashetani wa kike. Na hadithi nyingine ya Aisha inasimuliwa, anasema Allah miradhi, mtume alikuwa anapotoka msalani anasema ghufranak, msamahani wako Allah. Ni hadithi, ni ushahidi wa dua ile ya kufrana, dua kutoka chooni. Na hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu inatoa ushahidi wa hayo mafunzo, anasema kana au anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana idha arada al-haja la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi. Anasema Ibn Umar, Allah amiradhi yeye na baba yake, Kwa hakika Nabii rehma na amani za juu yake alikuwa dasturi yake ni kwamba anapotaka kukidhi haja, anapoenda msalani, hainui ama kutoa ama kuchojoa ama kuvua nguo zake mpaka akaribie ardhini, sehemu maalum ya kukidhi haja, ndio anazinua, anatoa nguo zake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sunna na mafunzo ambayo yamekuja katika hukumu za kukidhi haja. Leo tumeangalia nukta mbili. Nukta ya kwanza ni istinjau wal istijmar, kutumia maji wakati wa baada ya kukidhi haja, sanjari na kutumia mbadala wa maji wakati au baada ya kukidhi haja. Tukaangalia pia makatazo ama katazo na zuio la kukidhi haja hali ya kuwa umeelekea qibla au hali ya kuwa umekipa mgongo qibla. Na mwisho tumeangalia suna mbalimbali ambazo zapendeza kuzifanya unapoenda kukidhi haja na unapotoka ama kumaliza kukidhi haja. Wallahu a'lam. Karibuni kama kuna maswali. Naam, shukran sana kwa swali zuri. Kweli kuna baadhi ya mazingira mtu yanamfanya ni vigumu kukidhi haja hali ya kuwa amechuchumaa, ambayo ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kujali haja kubwa au ndogo, twapaswa kuchuchumaa. Katika mazingira ambayo wewe unaona ni ugumu, ima utajichafua zaidi au utapata madhara, eneo haliaminiki aminiki, kuna miti na majani, ruksa ipo kidhi haja hali ya kuwa umesimama. Wallahu a'lam, wala hakuna dhambi katika hilo. Kanuni ilivyo, alma'murati kulliha mabniyatun ala istitaa, yale yaliyoamrishwa yote katika maamrisho ya Uislamu, sawa Allah ametuamuru au kupitia mafunzo ya Mtume, yamejengwa katika uwezo wa kuyafanya. Kama uwezo wa kuyafanya unayo maamrisho, basi ni wajib, ni lazima uyafanye, na usipofanya unapata dhambi. Lakini kama uwezo hauna kuyafanya, sheria imekuruhusu kuyawacha mambo kama hayo. Mfano wa hayo, funga ya Ramadhani. Asiyoweza kufunga anaruhusiwa afanye nini? Ale, na baadaye atalipa kwa baada ya muda mwingine. Na kuna wengine hawana uwezo wa kulipa kabisa, kwa maana maradhi ya kudumu. Huyo ameambiwa ale mchana, alipe kibaba badala yake, lakini hata kibaba hana pia amesamehewa. Lakini yale ambayo ni makatazo, ile kwamba kitu fulani ni haramu, hayo hayana excuse, hayo ni kuacha. Hakuna dharura ya zina, hakuna dharura ya riba, hakuna dharura ya ushirikina, hakuna dharura, yani ukiona ni makatazo tu na ujanja, hayo inabidi uyaache. Na ushahidi wa haya ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kimsingi inafafanua baadhi ya aya nyingi ambayo inasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hailazimishi, haikalifishi nafsi isipokuwa lile ambalo ina uwezo nalo. Mtume anafafanua aya hii, na wanazuoni wa fiqhi wa sheria wakaweka kanuni kupitia hadithi ya Mtume anasema ma amartukum bihi faatuhu mastata'tum, yale niliyokuamrisheni yaendeeni, yani yafanyeni kadri ya uwezo wenu. Hapa ikatumika uwezo. Uwezo unao wa kufanya, fanya. Uwezo wa haji unao, lazima uhiji. Wama nahaitukum, na yale niliyokatazeni, fajitanibuhu, yaacheni, at all, moja kwa moja, mutlaqan, hakuna hapa hajasema fajitanibuhu mastata'tum, yani jiepusheni nayo kadri mwezavyo. Hapa ni fajitanibuhu, ya jiepusheni nayo moja kwa moja. Wallahu a'lam. Na hilo swala ukidha umesimama umekaa ni mustahabbat katika sunna ambazo utakazozifanye, ambazo kama kuna uzito basi sheria imekusamehe. Allahu a'lam. Swali lingine. Tayib. Swali la kwanza juu ya kukidhi haja, ukichukua zile karatasi za vyooni, toilet paper, dhahir shahir, utazitupa, ama kitambaa uweza ukakiosha, hasa kama ni haja ndogo ni rahisi zaidi, na baadaye ukatumia tena. Je, mawe hali kadhalika, kama utawa uhakika Najisi ya imeondoka, zile tulizozungumza katika masomo ya nyuma, harufu yake imeondoka, rangi yake imeondoka, na ladha kama inaweza kuonja, jambo gumu kidogo, zimeondoka moja kwa moja, ile ni tahara, umeyaosha. Lakini kwa nini ujihangaishe hivyo? Labda katika mazingira ambapo hakuna mawe mengine, ndio hayo umesafiri nayo kwenye ndege au wapi, hiyo usafiria unabidi watumie mara kwa mara. Lakini kwa mazingira ya kawaida mawe ni mengi, vizuri tumie mawe mengine haya yatupe, yasitumike tena. Wallahu aalam. Lakini ruhusa ya kuyaosha na kuyasafisha hadi kwenye utohara wake ili uyatumie kwa mara nyingine, hiyo ruhusa iko wazi, kwa sababu ishakuwa tohara. Sababu msingi ulivyo, mtu anapaswa ajisafishe. Tulivyoona kule mbele, kitu ambacho ni tahir, ni tohara chenyewe na ni kisafi, tahir ni kisafi, mubah cha halali, usisio cha kuiba, munqin kinaondosha usafi na ni uchafu. Sifa hizi ndio takiwa utumie kitu ambacho inapaswa. Na hii hayo maji ukishayaosha yashakuwa ni tahara, masafi na pia ni halali na yanaondosha najis. Kwa hiyo hapo itaruhusiwa kuyatumia. Naam. Swali la pili la hikma ya kusema ghufrana. Wallahi hii ni taabudan lillahi ta'ala. Mtu ametoka msalani anasema ghufranak, msamaha ni wako Allah. Sasa amemkosea nini Allah? Kwa hiyo haya ni mafunzo ya Uislamu yamewekwa, tuyadumishe hivyo bila kujua hikma yake ni nini au hikma yake ni ipi. Lakini baadhi wanazuoni wanasema hikma yake, chooni huruhusiwi kumtaja Allah. Kwa hiyo sasa umekaa chooni hukupata fursa hiyo, upotoka ghufranak na kuomba msamaha Allah, sikupata fursa ya kumtaja Allah, kutaja kwa sababu chooni siruhusiwi. Wanasema wanazuoni ni jitihadi. Na mfano wa hilo lisikushangaze. Unapomaliza swala, jambo la kwanza ni nini? Uko unafanya dhambi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pia ni jambo la swala, ni yote ni kheri tupu. Nafanya istighfari, huenda kuna taksiri, mapungufu yalitokea kwenye swala. Nani ameswali magharibi iliyopita hapa bila kuwaza kitu kati yetu? Anyoshe mkono. Anaweza akanyosha mkono sasa hivi kwa sababu ashasahau alichokiwaza, lakini hamna ambaye aliswali magharibi iliyopita bila kuwaza kitu. Mwingine anasema imam kasoma sura fupi leo, leo akili inapita. Mwingine kasoma leo ndefu, mara mwingine anasema hivi, mara atafikiria mtu yuko pembeni, atafikiria madeni yake. Mimi wakati mwingine nikaja hapa nasema sijafunga mlango wa gari kule. Wewe unaswali kwa mashaka. Kwa hiyo ni hikma. Naam, Uthman alikuwa anauliza. Sheria kama nilivyofafanua, tulichoambiwa ni uchache wake ni mawe matatu, asipungue hapo. Waruhusiwa kuzidisha, lakini ilikuwa vizuri uzidishe kuanzia witri witri, hesabu sio gawanyika. Matatu, najisi haijaondoka, nenda kwenye matano. Haijaisha, nenda kwenye saba mpaka wakishe najisi imeondoka. Kwa hiyo haijasema matatu yasizidi, lakini matatu yasipungue idadi hiyo. Allahu a'lam. Kwa kweli kila kile ambacho kinaingia katika sura ya mawe ya hukumu ya kusafisha hakina shaka. Kwa hiyo vipande vya tofali la kuchoma au tofali la nini la block mnaita ya cement, saruji, yote inatumika katika hali moja hiyo hiyo. Lakini pia niongezee kwenye mawe matatu, idadi hii isipungue hapo katika mawe. Sasa unatumia leso, utumie leso tatu. Labda niongeze hapo. Fikiri sikusikia swali hili, jua litakuja. Nafikiri nilieleza kwenye mawe, jiwe moja unaweza kutumia kwa kuligeuza pande mmoja, pande wa pili, wa tatu. Halikadhalika hata leso unaweza ukaigawanya mara tatu, moja hiyo hiyo upande wa kwanza, maana yake usirudie pale ulipojitoharishia mara ya kwanza. Kwa hiyo usitosheke umepangusa haja ndogo sehemu, yani ile ile mara moja. Ile sehemu ya kwanza pangusa, imeisha. Ikunje tena, pangusa. Kuja tena, pangusa mpaka mara tatu. Ama toilet paper utafanya hivyo, au unaweza ukakata vipande vidogo vidogo, cha kwanza utapangusa, cha pili, cha tatu, isipungue mara tatu. Allahu a'lam. Katika ustaarabu haipendezi, na mara nyingi haja ndogo. Umeenda kama ulivyosema Ndugu yangu Saidi pale kwamba umekwenda sehemu ambayo huwezi kuchuchumaa haja ndogo, ukakidhi haja ndogo pale, mawe huna, ukasema sasa uanze kupiga mihuri kwenye kuta zile. Kama kuna haja ya kufanya hivyo, hakuna jinsi, piga mihuri yako mitatu, safisha, lakini katika ustaarabu, ili usiachie uchafu mwingine akashika, haipendezi kufanya mpaka iwe hakuna jinsi isipokuwa kufanya hivyo. Wallahu a'lam. Ndio hiyo mfano ukutani. Kanuni ni ile ile, unapaswa ujitoharishe na kitu ambacho ni tahara na kisafi, manake huna shaka nacho hichi chenye kuweza kuondosha najisi. Kwa hiyo kama utakuwa na mashaka, utatumia kitu kingine ambacho hakina mashaka. Yote kutunza afya yako jambo zuri. Ni kweli unaweza kuwa unakidhi haja, hasa hizi maswala wanasema kuchimba dawa, sawa sawa ni porini au maeneo ya wazi au kwenye vyoo, lakini ule wasiwasi nitaachwa na gari njiani. Mtu unakuta anakidhi hasa hasa haja ndogo, hajatoka vizuri, hajakamilika, mtu anabidi atoke haraka, hawai gari. Sasa afanyeje? Kama una uwezo wa kuchukua leso, kitambaa ukafunga ili najisi ile isienee katika nguo yako, ni vizuri, ili utapofika unapokwenda utajisafisha, na ile leso utaifua, utaitupa, utajua mwenyewe, lakini mavazi yako yatakuwa hajafanya nini, hajachafuka. Lakini ikitokea sasa umekutwa na hali kama hiyo na huna cha kujifunga, au ukaona usijifunge, ukaingia kwenye gari hali yako haja ndogo bado cheche zake zinatoka toka, maana yake nguo zitafanya nini? Zitaingia najisi. Hakuna shida, hakuna shida. Isipokuwa ukifika unapokwenda inabidi utoe ile nguo uweze kuswalia, ili uisafishe, iondoshe najisi na uende kuswalia. Sasa gogoro linakuja, safari ni ndefu. Wakati safari inaendelea na wewe suruali yako ina najisi na huna nafasi ya kuibadili na muda wa swala umefika, hapo ndio gogoro linakuja. Sheria iko wazi, utaswali. Kuna hukumu mbili wanazuoni wanazungumza. Ama katika vitabu vya wafuasi wa Imamu Shafi'i, hasa ukirejea kitabu cha Al-Allama Sheikh Mughni ibn Qudama, cha Mughni ibn Qudama, cha Sheikh Ibn Qudama ambaye anaitwa Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama rahimahullah, kwa kitabu chake cha Mughni ameeleza masala haya kwa kirefu sana. Na ukirejea katika kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah, kitabu cha Sharh al-Muhadhab kama sikosei, katika masuala ya istinja na najasa wamezungumza, ambao yeye Imam Nawawi mara nyingi anafuata madhhab Imamu Shafi'i, ambaye ni imamu mtukufu huyu Imamu Nawawi Abu Zakaria Ibn Sharif An-Nawawi rahimahullah. Anasema wanasema madhhab ya Shafi'i, ikiwa una najis na hakuna namna ya kuiondosha najisi ile ili utekeleze ibada ya swala, hapo utaswali istibahan au kwa kuchunga muda. Tanuia mimi nasali ila ili adhuhuri isije kanipita muda huu. Kwa utaswali hali ya kuwa nguo zako zina najisi, utasali dhuhuri imefika. Lakini utapofika unapokwenda utalazimika kujitoharisha, kusafisha nguo zako na kuirudia kuswali qadha, kulipa swala uliyoiswali wakati nini hauna udhu uliokamilika, uko na najisi. Kule uliiswali kwa kutunza muda wake, usipita bila kuswali. Huku unaswali kulipa muda ule. Kauli moja. Kauli nyingine nasema ukisha swali ni dharura, Sheikh. Umeswali swala na muda wake umepita, huna haja ya kusema ukifika kule ujitoharishe unani tena upya ili urejee ile swala. Ni kauli zipo za wanazuoni. Sasa wal afdal ni bora ukarejea ile swala baada ya kuwa umeshajitoharisha. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Wewe utafanya kadri uwezavyo utekeleze ibada ya swala katika hali ya tahara kwenye kuilipa ibada hiyo kadri uwezavyo, bila kujali kwamba kuna swala nyingine inakuja. Na kama ikitokea swala nyingine inakuja na muda mchache, labda ni magharibi, anza magharibi kuimaliza kabisa, isije kapita muda wake, sababu ile ushaiswali qadha, baadaye utaiswali qadha, sababu ni qadha ushaiswali nyuma. Kuna udhu tayammum. Tayammum kidogo ni kwepesi Kwenye gari unaweza kupiga hivi, kwenye ndege utapiga hivi, chini, yani huwezi kukimbia kwenye kutayamam. Sasa kweli kabisa hakuna nafasi, taenda kwenye hiyo hukumu ndio tuizungumza. Yote jibu ni hilo hilo. Allahu a'lam. Tutosheke na hayo insha Allah. Kesho tutamalizia mlango huu wa kukidhi haja kwa kuangalia nukta mbili pekee. Nukta ya kwanza, yale ambayo ni haramu kuyafanya mtu ambaye anakidhi au anataka kukidhi haja, yalokatazwa katika sheria tutayaangalia. Nukta ya mwisho itakuwa yale ambayo ni karaha kufanywa na mtu ambaye anakidhi haja. Tutafafanua karaha ni nini? Okay, makruhu nini? Insha Allah kesho tutaiangalia. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.